Profesa Mbarawa amefuta tozo kwa mamlaka aliyonayo, amefuta tozo ya visima, watumiaji wa visima ya kawaida ya matumizi ya majumbani, na badala yake wataendelea kulipa wale ambao wanafanya biashara. Sisi kama wataalamu tunashauri kwamba bado wafuate utaratibu. Yaani kuchimba visima kiholela pia sio jambo zuri kwa afya zao pia. Hata kama wakichimba watakuwa walipi, lakini hii haiwaondolei kwamba au kweli wa kwamba sasa si salama. Waje waombe vibali. Kuomba vibali ni muhimu ili tuweze kucontrol nani anachimba wapi. Ni vizuri kwa sababu vinginevyo tutachimba hadi kwenye mashimo ya choo. Matokeo yake ni hatari kwa afya zao pia. Na hizi mvua tunazoziona nazo ni tatizo, kwa sababu zikinyesha zitakusanya uchafu. Mwisho wa siku kama hujachimba kisima chako kitaalamu, yale maji uchafu wote unakwenda unaingia kwenye kisima. Kwa hiyo hata kwa afya za watumiaji sio nzuri. Mimi bado natoa rai yangu kwao ni kwamba sio ombi na hii ni sheria. Ni vizuri kwamba wakalipa ada. Wale ambao hawajalipa ada au tozo ni vizuri wakalipa kabla tujaanza kufanya mambo labda kupelekana mahakamani na nini, sio jambo. Lakini pia ili waendelee kuipata hiyo rasilimali yenyewe, lazima wachangie kitu fulani kirudi kitakachosaidia uhifadhi wa hicho kitu kiendelee kufanyika. Kwa mfano watu wanaotumia maji kwa ajili ya viwanda, let's say, hayo maji yakitoweka, manake hata wao viwanda vitakufa. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba walipe. Nia yetu ni njema ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuendelea kusimamia rasilimali za maji ili iendelee kuwepo kwa siku zijazo.